Wo baadaye warigwan, and of course bonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Guess what? Bongo tumekuwa na fikra tofauti tofauti kuhusiana na vitu ambavyo huenda tumekuwa tukiviona kwa mtazamo wetu, sio kwa macho, lakini mtazamo huenda umekuwa unatukwepanisha sana na vile vitu ambavyo tulitarajia kuviona. Nandy na Zuchu, moja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye game muda mrefu, Queens hawa kutokea Bongo Fleva. Unabisha, niambie wewe ni msanii gani mkali wa kike ukiwatoa hawa kwa sasa hivi? Sizungumzii kwamba kina Maua Sama hawafanyi game vizuri, lakini hawa wamekuwa na upinzani mkubwa sana. Siku ya jana kupitia pale Pluto Records kwa mtu mzima S2 Keys ilipata nafasi ya kuweza kushutiwa video ya kwanza ambayo ilimuonyesha Zuchu akiwa amemdandia Diamond Platnumz kama ambavyo unaiona hapo. Bonge moja la video, bonge moja la dubwana. Lakini baadaye baadaye mtu mzima Billnass Bilnenga alidondoka Pluto Records akiwa na mke wake, namzungumzia Nandy, lakini pia Diamond alikuwepo humo ndani na mpenzi wake Zuchu bane, ni mke wake of course. Kwa taarifa ambayo Diamond alituambia ni mke wake, kwa heshima inabidi tuliweke hilo jina hivyo bana. Lakini pia guess what, jana kwenye studio za Pluto za mtu mzima S2 Keys tulipata nafasi ya kuweza kumuona Marioo. Paula kuonekana, lakini Marioo alikuwepo, na wasanii wa kiume ambao walikuwepo, alikuwepo mtu mzima Diamond Platnumz, S2 Keys mwenyewe akiwa ndio producer, mtayarishaji wa mangoma ambayo yameenda kupikwa humo ndani. Lakini pia nilipata nafasi ya kuweza kumuona Ommy Dimpoz alikuwepo humo ndani, Baba Levo, ambapo Baba Levo kwa story ambayo iliyopo tu ni kwamba wamefanya dude na mtu mzima Billnass, lakini pia Marioo amesimama humo ndani. Bonge moja la smash. Baba Levo imekuwa ni good time kwake kwa sababu amekuwa mbunge mshikaji wetu, of course hajawa official, lakini ameingia kwenye kiti cha wajumbe. Namna ya kuzungumza na wajumbe vizuri ili wakuelewe. Baba Levo amefuzu mtihani ambao unamkabili mbele yake, alafu tasubiria sasa anaenda kuiwakilisha K-Town Kigoma kupitia Chama cha Mapinduzi CCM bana. Tuachane na hizo story, tukae kwenye story ya jana. Jana imekuwa ni vibe sana na mimi nimepata nafasi ya kuweza kufurahi kwenye game nikiona watu wanakutana hivi, wana bang, wana enjoy pamoja, wanakula maisha, au Ommy Dimpoz huyu hapo anawarekodi huku na kule, inakuwa ni kitu poa. Nandy na Zuchu ukaribu wao umewavutia watu wengi sana, na ni baada ya Zuchu kuwa amekaa kwenye kochi, baadaye Nandy akaja, wakakaa pamoja, amejifunika kibaridi fulani hivi, alafu wanaume zao wakawa wanaslidisha maneno fulani hivi kwamba yo bana, wanawake zetu wamegoma kutuacha, tuko nao tunapiga nao kazi. Of course majamaa wako blessed, wamebarikiwa. Imagine wewe na mke wako mnafanya kazi moja ambayo inawafanya wote hata kwa pamoja mnaweza mkaifanya na ikawa bora, mwisho wa siku ikawatengenezea pesa. Hiyo tunaitaga ni chemistry ambayo familia nyingi za kibongobongo zimekuwa hazina. Baba atakuwa anapiga harakati zake, mama anapiga harakati zake, tukikutana nyumbani lugha ya kazini huende kazungumziwa chumbani, lakini sio sebleni. Utofauti ambao wanao hawa washikaji, namzungumzia Billnass, lakini pia namzungumzia Diamond Platnumz. Billnass na mke wake Nandy, Diamond Platnumz na mke wake ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu bana. Oh my God, good time inatengenezwa na watu wazuri. Endelea kuenjoy vitu ambavyo unaviona hapa. Mimi nikuache kidogo uendelee kuburudika na vitu ambavyo jana vilikuwepo. Mimi nikukumbushe tu kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. The PVROBBY, that is my smash. Next time, bye bye. Subscribe yako ni ya muhimu, usisahau hicho kitu mtu wangu. Chao sana.
Eba nenga.
Leo ni wakaba penati.
Eba nenga. Hawa watu mpaka penati.
Eh?
Tufanye kazi.
Eh? Mbona mnaishi maisha magumu sana?
Tufanye kazi jamani, mpaka penati.
Eh? Tusirekodi.
Simu
Ah.